Kutokana na taarifa ambayo imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Hassan Suluhu, ambaye alitangaza kuhusu kutangulia mbele za haki Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, familia ya michezo, ndugu, jamaa na marafiki wamemwombea heri, wakimwombea apumzike kwa amani. Taarifa iliyotolewa na Rais Samia Suluhu ilisema hivi: Ndugu wananchi, kwa majonzi makubwa nasikitika kutangaza kifo cha Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, ambaye amefariki dunia Alhamisi tarehe 29 Februari mwaka 2024 saa 11:30 jioni katika hospitali ya kumbukumbu ya Emilio Mzena, Dar es Salaam, alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa letu. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia Machi mosi 2024. Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi atazikwa tarehe 2 Machi 2024 huko Unguja kisiwani Zanzibar. Kupitia kurasa za kijamii, Simba, Azam, Yanga, Singida Fountain Gate, Ihefu ziliandika pumzika kwa amani, Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, pumzika kwa amani.